Leo tumeona ni vyema tukutane nasi kwenye baraza la mkoa ili ya kutengeneza mwamvuli ya vijana kwenye mkoa wetu wa Shinyanga. Ni takwa la kikanuni na bahati nzuri leo tuna baraza la kikanuni. Kwa hiyo mambo tutakayozungumza ni mambo ambayo yanahusu vijana wenzetu, chama chetu na jumuiya yetu. Chama chetu kinatutegemea sisi. Chama chetu ndani ya mkoa wetu jicho lake ni sisi vijana. Chama chetu katika taifa letu jicho lake ni sisi vijana wa CCM. Na mimi kwenye hili naomba niseme maneno mawili. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi wenye dhamana, kwa sababu ndio tuna serikali, tunao wajibu wa kuwahudumia vijana wote bila kuwabagua. Tunao wajibu wa kuwasikiliza vijana wote bila kuwabagua. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, vijana katika taifa hili ni zaidi ya asilimia 60. Na kwenye asilimia 60 ujue tayari tumevuka nusu ya idadi wote ya watu wote katika taifa letu. Kwa tafsiri hiyo, mahitaji ya maendeleo na kiu ya mafanikio ipo kwa vijana. Viongozi wetu wa wilaya na viongozi wetu wa kwenye kata kule chini, tuungane na serikali kuhakikisha tunatatua kero na changamoto za vijana wenzetu. Na hili nalizungumza kwa sababu serikali ni ya kwetu. Kwa sababu serikali ni ya kwetu, sisi hatuna haja ya kuijadili serikali. Tunatakiwa tuishauri na kuielekeza. Sasa tutaishauri na kuielekeza pale ambapo tutafika na kuona vijana wetu wanahitaji nini. Changamoto inaweza ikatokea pale ambapo tuna vijana wenzetu katika maeneo yetu lakini hatuwasikilizi. Kwa hiyo mimi ninawaomba sana, sisi tutakuwa tunakaa kwenye vikao kwa ajili ya kuweka maslahi ya chama kwa mujibu wa mambo ambayo tunatakiwa kuyajadili na chama na jumuiya yetu kwa mambo ambayo hayapaswi kwenda nje. Lakini kwenda kuwasikiliza vijana halihitaji vikao. Kwa hiyo ni wasihi sana. Sisi kama jumuiya ya ngazi ya mkoa tunao utaratibu mzuri tumeupanga wa kushuka angalau kufika kila tarafa kwa makundi mbalimbali kusikiliza vijana wana changamoto gani, anayetakiwa kutatua ili changamoto ni nani? Je, ni chama ama ni serikali? Na kama ni serikali anatakiwa afanye nini? Tumsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vijana wanaiona dira ambayo yeye anatarajia kuielekeza taifa. Niona niwakumbushe haya kwamba mbali na haya tunayojadili kwenye makaratasi yetu, kazi kubwa ni kwenda kuwaunganisha vijana na kuwaonesha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi kimeanza kutekelezwa. Ninatarajia kuona badala ya kujibu masuala ambayo hayana maana kwenye taifa letu, katika mkoa wa Shinyanga tukawaeleze vijana na wananchi kwamba serikali inayo mipango madhubuti katika kila nyanja na maeneo yote mkoa mzima kuhakikisha vijana wanapata fursa. Asilimia 10 tunayoizungumzia ambako vijana sisi tuna asilimia 4, isibaki kuwa maneno, tuwaeleze kwamba fedha zinapatikana, wabuni miradi. Sasa kwenye mkoa wetu tunayo mengi ya kuyaeleza kwa wananchi na kwa wanachama wa CCM hususan vijana. Pale Kishapu serikali imetuonea huruma sana. Tunao mradi wa umeme wa jua ambao una produce megawatt 150, bilioni 380 plus iko pale. Vijana ambao wana taaluma inayohitaji nishati ya umeme, tuwaeleze kwamba tayari utaratibu huu upo na chama kimeona kupitia serikali yake. Lakini tuwaeleze kuliko kwenda kujibu matusi na mambo wasiyoyahitaji, tuwaeleze kiwanja cha ndege cha Ibadakuli mkoa wetu wa Shinyanga, na juzi tulipata nafasi ya kuhudhuria pale, zaidi ya bilioni 40 na kitu imelala pale, na kuanzia Septemba 1 safari tutaanza kuziona. Tulikuwa na mheshimiwa waziri wa uchukuzi pale Profesa Mbarawa. Twende tukawaeleze vijana wenzetu kwamba ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga mambo mengi yamefanyika. Hakuna wilaya, hakuna jimbo lililoachwa. Sasa tunapoacha gepu hii, watu ambao hawana nia njema kuzungumza, tunapotoka kwenda kujibu matusi, tutakuwa tusaidii, tutakuwa tuna promote matusi yenyewe. Kwa mimi nawaombeni vijana wa mkoa wa Shinyanga tushikamane, badala ya kuzungumza mambo ambayo hawahitaji kusikia wananchi wetu na vijana wenzetu, tuzungumze mambo ambayo watakuwa wanayaona. Waombe vijana wa CCM bila kuvunja sheria, bila kuikanyaga katiba, tuambieni wale wenye nia mbaya kwamba kwenye mkoa wa Shinyanga hatuhitaji hayo mambo tena kwenye mkoa wetu, na tutasimama kuhakikisha nchi yetu hususan mkoa wa Shinyanga unakuwa na amani, wananchi waendelee na shughuli zao.
Nina uhakika na sina wasiwasi kwamba kuna makundi makundi yanayoendelea kwamba mimi mgonjwa hata simtaki, mimi fulani hata simpendi, mimi fulani hata sikumtaka. Hukumtaka wewe, jumuiya imemtaka na ameshinda, ni kiongozi. Hukumtaka wewe, chama kimemtaka, ameshinda, ndio diwani.
Hukumtaka wewe, chama kimemtaka, ameshinda, ndio mbunge. Kanuni ya maadili ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba mtu atakayesimama kinyume na kiongozi yoyote aliyeteuliwa na chama kuongoza au kupeperusha bendera, wewe ukawa kinyume nayo, yani adhabu yako wewe ni kwamba umekisaliti chama na adhabu ni kufukuzwa uwanachama.
CCM safi! Safi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Awali ya yote naomba nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana kwa kunialika siku ya leo ili niweze kuja kujumuika na nyie kwenye baraza hili muhimu kabisa la Umoja wa Vijana kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Ongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Onyesha dhahiri ni namna gani ambavyo jumuiya ya vijana imeendelea kuwa jeshi la Chama cha Mapinduzi. Na sio tu jeshi la Chama cha Mapinduzi, lakini jeshi la Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu taifa, na si mwingine bali ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa lugha nyingine ni kwamba UVCCM ni jeshi la Daktari Samia Suluhu Hassan. Ataweza Samia huyo. Ataweza. Ataweza Samia huyo. Ataweza. Ndio maana tunasema ataweza. Ndio maana tunasema ataweza. Sisi kama upande wa serikali ndani ya mkoa wa Shinyanga tutaendelea kutoa ushirikiano kwenu Umoja wa Vijana. Jingine ambalo mmewasilisha hapa ambalo hakika ya msingi sana ni kuendelea kufanya ufuatiliaji wa fursa ambazo ziko ndani ya mkoa. Kiongozi wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa fursa nyingi sana kwa vijana, kuanzia halmashauri kwenda kwenye taasisi nyingine za fedha. Fursa za vijana haziko tu kwenye asilimia 10 ile ya 442. Bado kuna maeneo mengi sana ambayo yana fursa za vijana. Lakini Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi. Ametoa maelekezo madhubuti kwenye mikoa yote kuhakikisha pia fursa ambazo zinapatikana ndani ya mikoa ziende kuwa na manufaa ya vijana. Ndugu zangu, wasemaji wa vijana, watetezi wa vijana ni nyie ambao mko hapa. Mna kila haki ya kufuatilia na kutaka kujua fursa ambazo zipo ili mrejeshe taarifa na kusimamia na kuhakikisha kwamba vijana wanazipata zile fursa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie ushirikiano wa hali ya juu. Mikopo mingi ambayo imekuja pia ya dhamana. Mikopo yenye dhamana ilikuwa mtu anaweka collateral yake kwamba jamani, msiponiona kuna hichi. Mikopo ambayo imekuja sasa hivi kwa manufaa mapana ya kuinua vijana, yani wewe ndio dhamana mwenyewe. Lakini pia tuendelee kuhamasisha vijana warejeshe mikopo. Vikundi ambavyo tunavikopesha tunaangalia ni namna gani pia tunawapa fursa. Ndugu zangu, mtatambua toka pale nilipoanza kuhudumu kwenye nafasi yetu hii ya ukuu wa mkoa mwaka jana, ndio ulikuwa mwaka wetu wa kwanza pia mkoa wa Shinyanga kwenda Sabasaba kutangaza fursa za kimkoa, lakini pia kuwatangaza wafanyabiashara wetu kwenye dunia. Yale ni maonyesho ya kimataifa ya biashara. Na mwaka huu pia mkoa unaenda, na tumefanikiwa kwenda na wamiliki wa viwanda watakwenda kuonyesha. Tutakuwa na yetu kwenye hema lile la Serengeti. Kila halmashauri itakuwepo pale. Lakini mbali ya hapo tunakwenda na kina mama ambao tumewakopesha asilimia 10 zile za halmashauri, kuionyesha dunia kwamba wana bidhaa hizi, nunueni kutoka kwa kina hawa kina mama. Kwa hiyo sio tu kwamba tunatoa facilitation ya fedha, lakini tunakupa pia fursa ya kuonekana na ya kusaidikika. Na ndio maana hata kuna vikundi vya vijana Kahama pale walipewa asilimia katika ile asilimia 10 ambao ni asilimia 4. Wao kazi yao ni ufundi seremala. Nimwambia mkurugenzi, fuateni taratibu hawa vijana waweze kupata tenda ya kutuchongea madawati. Kila siku tunapokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa shule. Katika mikoa ambayo Mheshimiwa Rais anatupenda, nadhani na sisi ni miongoni mwa mikoa ambayo tunaweza tukasema Mheshimiwa Rais anatupenda sana, japokuwa ni uhalisia kwamba mikoa yote anaipenda. Ndugu zangu, juzi tu Ushetu Tumepokea zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule. Hatuna changamoto ya shule, lakini tunaendelea na harakati ya kuhakikisha kwamba sasa napata madawati, naongeza vyoo kwenye mkoa wetu. Sasa makundi yale ya vijana ambayo wamepata mikopo ndio hao tunawatumia kwenye swala zima la utengenezaji wa madawati.